Wanitosheleza upendo wako.
Tuliza bahari, tuliza ghasia, oh, tuliza magonjwa, tuliza upepo. Ni nani? Ni nani? Oh, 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 ni nani? Ni nani? Oh, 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 ni nani?
Haleluya, shalom shalom. Neema ya Mungu bado ni kubwa, inaendelea kutupa mwendelezo wa kujua mambo mengi na kuyajua namna tunaweza kuyatembea na namna pia kuyaishi na kuyatendea kazi. Siku ya leo ni siku ya nne ambayo Mungu alitupandisha katika mlima huu, na sasa ni mchana mkubwa ambao Mungu ametujalia tulikuwepo hapa katika hali ya kushukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo yamekuwepo katika maisha yetu akiyatenda na kuyafanya. Kwa hiyo leo ni baraka kubwa popote pale ulipo. Natangaza kwenu kwamba mkawe na shukrani katika siku kama hii ya leo, mkamshukuru Mungu. Kama utakuwa upo katika siku ya leo kwa bahati ukabahatika kuona kipindi, pia siku utakaposikia, ingia katika kushukuru Mungu. Yako mambo makubwa ambayo yeye ameyatenda, ili na wewe ukawe miongoni mwa watu ambao wanakwenda kutendewa. Na Mungu anasema wazi katika Zaburi ya 136, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Kwa hiyo kushukuru ni jambo kubwa, kwa sababu yako mema ambayo yeye ametuwekea. Na kikubwa ambacho nakualika, usiaje kuja na matoleo yako, sadaka zako na vitu vingi ambavyo Mungu atakupa na kujalia kutoa kwa ajili ya shukrani, ili likamilike jambo ambalo limefanyika katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Lakini zaidi ya yote, ukisikia msukumo, ninakualika siku ya Jumapili kwa wakazi wote wa Dar es Salaam na watu ambao mtakuwepo kwenye mazingira hayo. Lakini kesho tutakuwepo hapa hapa katika mji mkuu wa Morogoro tukifanya ibada ya shukrani pia. Lakini zaidi ya yote, Dar es Salaam tutakuwa na muda mzuri kabisa wa kumshukuru Mungu. Na Mungu akubariki sana, karibu sana. Bado tuko kwenye maendeleo wa mfungo mpaka mwezi mzima utakapoisha. Kwa hiyo tunapaswa kufunga kipindi chote hiki mpaka mwezi utakapokuwa umeisha. Kwa karibu sana katika maombi yetu, na kama ulikuwa ni mtu ulikuwa bado hujaanza kufunga tangu mwezi umeanza, lakini unaweza ukaanza kufunga kipindi hichi ambacho mwezi unaendelea. Kwa karibu sana katika wakati na majira haya ambayo Mungu amekujalia na kukubarikia. Achilia moyo wako ukawe mbele za Mungu kikamilifu ili uweze kuona utukufu wa Mungu. Maana imeandikwa katika Isaya 55 mstari ule kuanzia wa 5 na wa 6. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maana yu karibu. Kwa hiyo kila unapokwenda hatua moja au mbili, mwite Mungu katika maisha yako, na liko jambo ambalo Mungu atahusika nalo katika kutendea wewe. Na siku ya leo nakualika mtazamaji kwamba Usiache kuwa na imani katika kumwamini Mungu katika mambo ulionayo ambayo bado hajakamilika, na katika mambo pengine ulionayo ambayo bado yanakusumbua namna ya kuyafanya. Usiache kumwita Mungu. Weka imani, uwe na muda wa kufunga pia, itakusaidia sana kuvuka. Mambo ya rohoni yanatafsiriwa kwa jinsi ya rohoni na mambo ya mwili yanatafsiriwa katika jinsi ya mwili. Kwa ukawe na uhakika katika hali ya kupambana na vitu vinavyosimama katika roho, kuzuia mambo ya mwili. Na ukumbuke wazi, kuna madhabahu usipoingia katika kuomba na kufunga hazivunjiki. Hata kama utaenda kuombewa sijui kwenye maombezi ya watu wanaweza kuombea vizuri, haziwezi kuvunjika. Inaweza ikawa imeondoka kwa muda, lakini ikakusubiri nyumbani, kwa sababu kawaida ili jambo liondoke, livunje kabisa, lisiwepo kwenye maisha yako, ndipo utapata mafanikio na manufaa mazuri ya kuendelea mbele katika ukamilifu wa utauwa wa kumcha Mungu. Shalom, amani ya Bwana na iwe pamoja nawe. Mimi naitwa Prophet Uswege Mwaigaga kwa huduma ya KK Ministry iliyoko Dar es Salaam, Morogoro na sehemu nyingine kokote ilipo. Mungu akubariki sana. Nikutakie mchana mwema ama usiku mwema ama jioni mwema, kwa kadiri utakavyoweza kutazama kipindi hichi kulingana na muda wako. Kwa wanangu wote walioko nje ya uso wa nchi wa Tanzania, wako Afrika, wako Amerika, wako Asia, wako ya Australia na sehemu nyingine kokote, hata Ulaya, amani ya Bwana na iwe pamoja nanyi. Mungu wa mbinguni yuko nanyi katika maombi tuliyowaombea. Tazamieni maajabu na majibu ya Mungu kwenye maisha yenu. Amen.
Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuitazama channel yetu hii nzuri. Jina langu ni Umi Kasim na leo ni siku ya 6 tangu tumeanza kupanda huu mlima. Tuko maeneo ya Morogoro huku, leo ni siku ya 6 na sasa hivi ni asubuhi. Kama unavyoona mitume tumefika hapa huku tukimsubiri mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga. Na leo nina maswali machache tu kuhusiana na mitume wangu waliofika huku mkoani Morogoro. Natamani usikie kitu gani ambacho leo wanakwenda kukwambia. Karibu mtazamaji wangu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi. Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mariam, natokea Dar.
Mtumishi Mariam, hebu tuambie unajisikiaje kufika kwenye huu mlima? Na tumefikia mlima wa 3, ni mrefu.
Yaani kwangu mimi najisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho mimi pekee nilikuwa najua siwezi, lakini kwa kumtegemea Mungu na nguvu zake zimenifanikisha kuweza kupanda kufika hapa nilipo.
Umejifunza nini siku ya jana?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba katika kila jambo napaswa kumtegemea Mungu. Sio vitu vyote ambavyo mimi naweza kuvifanya, lakini kikubwa ni kwamba katika kila jambo lipo kusudio la Mungu ambalo Mungu amekuwa ameliweka kwa ajili ya watu wake.
Amina. Swali langu moja tu. Jana tulikuwa tunaombea maombi ya wenzetu. Wewe kama wewe umejisikiaje kumwombea mtu mwingine badala ya mtu kufika huku lakini wewe ukachukua jukumu la kubeba mzigo wa mtu mwingine?
Namshukuru Mungu kwa jambo hilo kwa sababu ni kibali kubeba mzigo wa mtu mwingine. Maana hata mimi nikitazama kwamba kale Yesu yeye ndo ambaye alinichagua akanifilia kwa ajili ya kwangu mimi. Kwa hiyo na mimi naona ni nafasi ambayo nimeiona kuwa msaada kwa ajili ya mtu mwingine, maana ni nafasi tu ambayo imetokea kwa wakati huu, nimeonekana naweza kubeba mzigo wa mtu mwingine kwa ajili ya kumwombea.
Asante sana. Niko na mtumishi mwingine hapa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe mama.
Asifiwe zaidi, amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Oh, kwa majina mi naitwa Neema Oguma, natokea Kinyantira, Dar es Salaam, katika kanisa la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni.
Mara yako ngapi kufika tangu tumeanza kuja kwenye milima huu? Tumekuja ni msimu wa mara yako ngapi tangu tumeanza kupanda huu mlima kuu?
Kwa kuja hapa Morogoro ni mara yangu ya kwanza.
Na umejisikiaje?
Nimejisikia furaha. Magoti yalikuwa yanauma, lakini nimeweza kupanda na yamepona.
Unawaambia nini watu wa Dar es Salaam?
Ninawaambia ukimtafuta Mungu sio kukaa tu, Mungu anatafutwa kwa bidii na ujasiri. Ukikaa hivi hivi huwezi ukamuona.
Yamkini kuna vifungo vyako vimefungwa, natakiwa ukafunguliwe mlimani. Kwa hiyo inabidi umtafute kwa njia nyingine ya kupanda mlima, kutafuta kwa bidii ndio utafanikiwa.
Amina, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tuko na mitume hapa. Huyo ni mtume wa pili, lakini tuko na mtume mwingine hapa. Nataka tuambie amejisikiaje kufika mkoani Morogoro. Tumekuja kujitenga huku kwa ajili ya maombi na kuna watu waliandika maombi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe zaidi ya amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Grace, natokea Nyantira Dar.
Mtazamaji, huyu ni kijana kabisa, kwanza ukimwangalia bado ni mdogo kabisa, lakini kwa mlima tulioupanda hivi ulifika kweli?
Nimefika kwa sababu bado nguvu ninazo.
Hujachoka?
Sijachoka na Mungu ameniwezesha.
Unawaambiaje vijana wanaosema kwamba kupandisha mlima kazi sana?
Sio kazi ukiwa na Mungu, maana kwa uweza wetu, kwa akili za kibinadamu kama vijana ni ngumu kutoka Dar kuja huku unapanda milimani. Kwa hali ya kawaida kijana hawezi akakubali, lakini kwa uwezo wa Mungu unapanda. Kwa hiyo hata na wao wakiishi katika maisha ya kumtegemea Mungu wana uwezo wa kuja wakapanda na wakauona utukufu wa Mungu katika ujana wao.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Umejifunza nini tangu siku zote hizi mtumishi wa Mungu akiwa anatuhubiria?
Nimejifunza mambo mengi, lakini naweza nikasema jambo moja kwamba tumefundishwa kwamba mimi kama mimi natakiwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu katika hali ya kuwa na uhalali wa kuziishi nguvu za Mungu. Yaani Mungu hapatikani katika hali hivi ya wepesi. Na tuliambiwa ili Mungu awe Mungu wako hutaki kusema Mungu, inatakiwa umtambulishe kama Mungu wako ili uwe na uhalali naye. Huwezi ukasema hichi kitu afu usiseme kitu changu. Ili kiwe kitu ukiseme kwamba kihalalishwe ni chako, lazima useme hiki ni kitu changu. Hapo ndo unakuwa na uhalali. Kwa hiyo tumefundishwa kwamba unapomtaja Bwana ili ajulikane kuwa Bwana wako, lazima useme Bwana wangu. Hapo ndo unakuwa na uhalali wa huyo Bwana. Kwa nilichojifunza, ninapomtamka Bwana natakiwa nimtamke katika hali ya uhalali, ili kila ninachokitaka nikione na nione matokeo kutokana na vile ambavyo nilikuwa nahitaji.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mtu wa nani na unatokea wapi?
Naitwa Wivina Scalion, natokea Dar es Salaam, Kitunda Nyantira.
Ni mara yako ngapi kufika tangu tumekuja huku mkoani Morogoro?
Hii ni mara yangu ya kwanza kupanda katika mlima Morogoro.
Na unajisikiaje?
Najisikia raha sana, japo sio rahisi, ila kwa neema ya Mungu tumeweza kufika, ndio maana tumetimiza yote haya.
Je, unatarajia nini kutoka hapa, tukitoka hapa?
Mambo makubwa sana kwangu mimi, kwenye kazi zangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu na hata kwa wale ambao nilikuwa nimekuja kuwaombea pia. Kuna tarajia kuna majibu makubwa ambayo yatakuwepo na badiliko kubwa litaonekana.
Umeshayapata majibu au unasubiri uyapate?
Nasubiri napata, lakini na imani yatapatikana.
Tumeshayapata. Ushindi, ushindi. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tunaendelea kuzunguka hapa, niko na mtumishi mwingine hapa
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi ya mimi.
kwa sauti kidogo ya ushindi. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Esther Edwin, natokea Dar es Salaam katika kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, KKK Ministry katika kituo cha Bunju.
Ametokea Bonje, mtazamaji wa Maachilio Online TV. Hebu niambie mtumishi Esther, umejifunza nini tangu tumefika maeneo haya?
Mimi nilichojifunza ni kwamba katika kitabu cha Zaburi 23 kinachosema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa maana kwamba inamaanisha kwamba ukiwa na Bwana umeyapata yote. Ukiwa na Bwana huwezi ukapungukiwa na jambo lolote.
Ndio mstari ambao tunausimamia, Zaburi ya 23. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Bado naendelea kuzunguka hapa. Nimemwona, namba kidogo nipite hapa. Mtazamaji, nimekutana na wamama hapa wa nguvu. Haleluya, mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya zaidi ya amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Esther Josephati, natokea Kinyantira, Dar es Salaam.
Kama jinsi unavyomuona huyu ni mama, lakini tumeupandisha mlima tangu siku ya kwanza mpaka siku ya leo na hajachoka. Hebu tuambie kitu gani ambacho unatarajia kutoka kwa Mungu? Tukitoka tu hapo unasema Mungu, kuna jambo utanifanyia.
Kwa kweli mimi natarajia mambo makubwa sana kutoka kwa Mungu, kwa sababu sikutegemea katika akili ya kibinadamu kwamba ningeweza kupanda mlima kama huu kutokana kwa jinsi nilivyo na mwili huu. Lakini nilivyopanda huu mlima kwa siku zote hizi na nimeumaliza, natarajia vitu nilivyomwambia Mungu nikishuka, nakutana navyo kwa ushindi kabisa. Kwanza imani yangu imeongezeka zaidi ya vyote. Namshukuru Mungu kwa hayo. Hata nikifika kushuhudia hata familia yangu, nikiwaeleza kwa namna tulivyopanda mlima, ni ushuhuda tosha. Mungu amefanya mengi sana.
Kuna mwingine sasa hivi anasema kwa nini wasingeomba kule kwao Dar es Salaam mpaka waende kule kwenye milima? Kwani Dar es Salaam huku Mungu hayupo? Unawaambiaje?
Mungu yupo, lakini tukiangalia hata Yesu alikuwa na mitume wake anapanda nao milimani, anaomba nao. Na Dar es Salaam milima ipo, lakini ile milima pia saizi imesongwa tayari, watu wameshaizunguka. Kwa hiyo haina utulivu sana. Ila hapa kuna utulivu, tuko wenyewe tunaimba na tunampata Roho Mtakatifu kwa wepesi kabisa.
Na maombi yanafika
Na maombi yanafika kirahisi sana. Ndio maana tunaweza tukapanda mlima kwa wepesi. Tunamuona Mungu kwa kweli. Mungu ni mwaminifu. Mungu anapatikana mahali kama hapa. Na mafunuo ya mlimani ni ya tofauti na ya chini. Ya mlimani ni yanaingia kwa wepesi zaidi, yani anapenya kwa ndani. Vile vitu vilivyokuwa vimejificha, mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga anakuwa yani na mafunuo makubwa zaidi kuliko yale ya kule chini Dar es Salaam. Lakini huku mlimani tupo uweponi kwa Bwana zaidi.
huku yanapenya.
Yanapenya kiuhalisi zaidi na tunamjua Mungu kiuhalisi zaidi, tunamuelewa.
Wapelekee salamu watu wa Dar es Salaam wanaotusubiri huko, wanajua kabisa tumeleta maombi yao.
Amina, zimefika, tawapelekea.
Unawaambiaje?
Nitawaambia na wenyewe karibu siku nyingine tuje nao mlimani.
Sawa, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tunaendelea hapa na mitume, lakini pia nimekutana na katibu, japo tulikuwa tushamfanyia interview, lakini nina swali moja tu nataka nimuulize katibu msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana leo ikiwa ni siku ya nne, tupo mahali hapa na kuna uwepo mkubwa sana. Amen.
Amen. Swali langu ni moja tu, katibu msaidizi. Kuna watu wametuamini tumekuja kuomba, tumekuja na maombi yao na tumeafikisha kwa Mungu na tumeomba kwa pamoja. Je, wewe unawaambia nini kwamba Mungu wetu amefanya huku mlimani?
Kwanza watarajie matokeo makubwa sana, kwa maana kuna uwepo mkubwa, na ikiwa leo ni siku ibada ya shukrani, Bwana amefanya. Tumemwona Mungu kwa ukubwa sana, tumeziona nguvu zake, Roho Mtakatifu amefanya. Yaani kuna uwepo mkubwa mno, sio wa kawaida. Kwa hiyo katika hayo tu ni madhihirisho kwamba maombi yamejibiwa,
Wale wenye magonjwa,
wamepona wenye, yani wategemee kwamba yani mpaka tunashuka mambo, yani kwanza mpaka sasa hivi tayari najua kuna ushuhuda huko unaendelea, maanake magonjwa yatakuwa yamepona, wenye biashara sijui haziendi zitakuwa zinaenda, waliofungwa wamefunguliwa.
wenye madeni,
Yani ni matarajio makubwa, na ile mwezi wa 11 ikifika ibada ya kuoshwa miguu tunaenda kumaliza kabisa.
Na tunajiandaa.
Ya, tayari tumeshajiandaa hivyo, tuko tayari.
Asante sana katibu msaidizi. Mtazamaji, bado tunaendelea. Yamkini ulikuwa unajiuliza mbona ni wanawake tu tunawaona? Hapana, tuko na mitume pia wa kiume kama mnavyowaona hapa, wametulia kabisa. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Nashukuru naendelea vyema kabisa.
Kijana wangu,
Ya, niko njema.
unawaambiaje watu wa Dar es Salaam kwamba tumefanikiwa kumaliza maombi na leo ni siku ya shukurani?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu mpaka tunaja kufanya maombi ya shukrani, tafsiri yake kuna jambo ambalo tayari tumeshaliona katika hali ya uhalisi. Kwa sababu mtu ambaye anashukuru halafu hajapata kitu, mpaka mtu anashukuru tafsiri yake kuna kitu ambacho tayari ameshakiona. Kwa hiyo binafsi yetu tunamshukuru Mungu kwa sababu yako mambo ambayo tumeyaona, na siku ya jana Mungu alitupa neema tukayapandisha maombi ya watu ambao walituma nayo mlimani tukayaomba. Na mpaka hivi leo tunavyoongea kuna watu ambao tayari washaanza kuziona shuhuda huko walipo katika miji yao. Kwa hiyo tumekuja kumshukuru Mungu kwa ukubwa katika yale ambayo tayari tumeshayaona ambayo Mungu ameyatenda.
Rudi na ushindi.
Ushindi upo.
Ushindi, ushindi. Mtazamaji, pia niko na kijana mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe zaidi, amen.
Unaipata kamera wangu umpate vizuri kabisa mtumishi wa Mungu. Ehe, mtumishi wa Mungu, hebu tuambie kabisa, unajisikiaje kuja kufanya maombi? Kwanza tumekusanyika wengi hivi na Mungu anasema kwamba tukikusanyika wawili watatu naye katikati yupo. Ehe, unajisikiaje wewe kukusanyika hivi?
Najisikia vizuri sana, tena najisikia vizuri sana zaidi. Kwanza namshukuru Mungu kabisa katika kusanyiko hili. Kusanyiko hili ni kusanyiko la miujiza, ni kusanyiko la maajabu, mambo makubwa yametokea. Kwa sababu jambo kubwa, imani ni kuwa na uhakika katika kile ambacho mmekiomba, amini yote yafanyaje, yamekuwa. Katika mlima huu ni mlima wa matokeo makubwa ambayo yanadhihirika waziwazi. Tunaposema yanadhihirika, na maana tunao uhakika mkubwa katika yale ambayo tunaenda leo kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu na kusudi kwa ujumla. Ndio.
Asante mtazamaji wa Maachilio Online TV, mtumishi wa Mungu ameshafika eneo la tukio, Prophet Uswege Mwaigaga, na tunakwenda kuanza
Kwa hiyo kilichosababisha wapande imani. Unajua mtu akiwa na imani anasema hata kidogo anaweza kuamrisha mlima ulio mkubwa ung'oke ujitupe baharini. Kwa hiyo inakuwa katika hali hiyo inabebana na imani ya namna kama hiyo, kwamba hapa kilichowafanya wamepanda hapa, nguvu kubwa ilikuwa ni imani. Isingekuwa imani wasingepanda, kwa sababu wengine wangegairi. Kwa imani imewasababisha wapande. Na pia nimekuwa nikiangalia namna wanavyopanda, nakuta mtu anaonekana kama amechoka, lakini imani inamwambia songa mbele. Kwa hiyo imani imewafanya wamefika hapa. Kwa hiyo kikubwa ni imani, lakini pia tusisahau lile neno Yesu amesema, yaani mtu yoyote akiwa ndani yake akiomba lolote lazima liweze kujibiwa. Lakini pia tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Kwa hiyo kuna nguvu fulani ambazo Mungu anatupa ambazo tunapanda milima. Ukiangalia huu mlima sio kawaida. Unajua hata ule pale tungeamua kupanda tungeupanda tu. Inategemeana na imani ambayo tayari tumeshajiweka kwamba pale patakuwa na majibu ya maombi yetu. Kwa hiyo kupanda hapa ni matokeo kwamba kuna majibu ya maombi ya watu. Amina.
na tutaupanda tu, au mnasemaje mitume? Tunaweza mambo yote katika yeye. Ndiyo, mtumishi wa Mungu, matarajio ya maombi haya. Kuna watu sasa hivi wanatusubiri kule Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam tu, kwa sababu mbiu ilipigwa, kila mtu anafahamu kwamba tulikuja kuomba. Mikoa yote wanafahamu, nchi zote wanafahamu. Matarajio kwa watu wako.
Watu wote makubwa ni kwamba kama ambavyo mbiu ilipigwa, ina maana kila mmoja tayari amejiweka kwenye misingi ya kuamini kile ambacho tumekuja kukifanya mahali hapa. Na uzuri, nanyi ni mashuhuda, jana tulikuwa na maombi kwa ajili ya kuombea watu. Tumeomba maombi kwa ukubwa zaidi na kwa mafunuo makubwa. Na katika siku zote jana watu hawakupata muda wa kupumzika. Kwa tukawa tumechukua jukumu kubwa sana la kuomba mpaka jua linazama. Tukawa hatujamjalala wala kupumzika kama tunafanyaga mapumziko siku zote. Hii safari hii ya jana ilikuwa ni safari ya non-stop, yani tulienda nayo mpaka tunakwenda. Na kama unashuhudia kuna wengine mpaka walichoka, walitaka kuanza kukaa chini kwa sababu walifikia hatua kwamba wameshindwa kuhimili yale masaa yalikuwa ni mengi ya kusimama muda mrefu na kuomba. Na najua mtu akiwa amefunga alafu amesimama muda mrefu alafu na anatumia nguvu kutamka maneno. Na maneno, kumbuka, yale unapotamka ni roho, na unapopambana na roho kuna na yenyewe inakuwa inapambana na wewe, unaposhambulia na yenyewe inashambulia. Kwa kuna hali ya udhaifu wa mwili pia inakuja, kwa sababu mwili una udhaifu mwingi, lakini roho ana nguvu. Lakini sasa pamoja na hayo, adui anapokuja, anapopambana na roho, anaanzia kupambana na mwili uliobeba roho. Kwa pale unakuta kama hauko imara katika hali ya kuombea mwili wako uhuishwe, ndio pale unaanza kusikia udhaifu na uchovu mwilini unaingia, kwa sababu ya kupungukiwa nguvu ya kubeba yale ambayo yapo. Kwa hiyo kwa ujumla watu watarajie majibu ya pekee na ya tofauti Mungu atakofanya, na tulichokuwa tunaomba kilikuwa kitu ambacho kiligusa na kulenga maeneo husika kikamilifu. Na uzuri maombi yao niliyapitia kikamilifu, yalikuwa yameandikwa kwenye kitabu kile ambacho tulikuwa tumehudhurisha maombi yao, na tulipitia moja baada ya nyingine na kuyamaliza kwa ukamilifu katika kuomba kwetu kabisa. Kwa hiyo tarajio ni kubwa katika maisha yao kwamba Mungu atatenda, na waweke imani hiyo kwamba hayo mambo waliokuwa wameandika Kwa imani basi tumeyafikisha mahali husika na Mungu amesikia.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Amen. Barikiwe nawe pia, asante kwa ajili ya yote.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga, lakini sasa hivi tutaweka short break, tutarudi baadaye.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wetu wa Maachilio Online TV ambaye ulikuwa unatufuatilia toka tukiwa tunatoka katika mji wa Dar es Salaam tunakuja huku katika viwanja vya maombi kwa ajili ya kumlingana Mungu. Kwa kweli mimi kwa majina yangu ninaitwa Lea Joseph, ni kaimu kiranja mkuu wa Kioni Maria Pasco. Namshukuru Mungu kwa sababu tumeona matendo makubwa Mungu amejidhihirisha kwa watu wake, na tunasogea kuomba katika hali ya mlimani, katika namna ya kujitenga na kutafuta uso wa Mungu zaidi. Kwa hiyo safari yetu ya kuja mahali hapa kutafuta uso wa Mungu zaidi haimaanishi kama sehemu nyingine hamna Mungu, hapana. Sehemu hizi pia kuna Mungu, popote pana Mungu, ila tuliamua kujitenga kwa ajili ya kuzuilia yale shughuli zingine ambazo zingekuwa zinatukamata ambapo tusingekuwa tumejitenga. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa sababu kulikuwa kuna mafundisho ya aina mbalimbali kama ambayo umeyasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Alifundisha kwa ukubwa, na vitabu tulivyovisimamia sana ni Zaburi ya 23 na Yohana ile 15. Kuna mafunuo makubwa yametoka pale, tumejijua sisi ni kina nani. Mimi mwenyewe niliyekuja sijabaki kama nilivyo. Kwa sababu gani? Kuna mambo mazito ambayo Mungu aliyafunua. Alionyesha kwamba sisi ni rafiki tena sio watumwa. Katika ile Yohana baba yetu alitufundisha. Pia katika ile Zaburi Mungu alitufundisha kwa ukubwa, ile Zaburi ya 23 ni namna gani tunatakiwa tutembee nayo ili tusipungukiwe na kitu chochote. Kwa hiyo uliyekuwa mtazamaji wetu ambaye unafuatilia vipindi vyetu, na kualika tena kuendelea kufuatilia safari za mitume ambazo tunafanya kila wakati katika miezi yetu ya 10 na miezi ya 3 au ya 4, tukiwa tunasafiri kwenda maeneo mbalimbali ambako Mungu atamwelekeza mtumishi wake kwa ajili ya kutufuatilia. Sasa siku ya leo tumehitimisha maombi yetu mahali hapa, lakini siku ya kesho tutakuwa na ibada sehemu ambayo tumefikia, tutafanya ibada. Kwa hiyo uliye mkazi wa Morogoro, ninakualika karibu sana maeneo ya Kionda Bima, pale ndio tulipofikia. Kama unatamani kuja kufika kuungana kufuatilia ibada zetu au kuja kuungana na sisi kukutana na mitume wa Bwana, unaweza ukapiga simu 0672994338 kwa ajili ya maelekezo ya ibada na sehemu tulipo. Karibu sana na Mungu akubariki.